بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العالم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. Kwanza, kabla ya kuanza khutba yetu ya Aljumaa hii ya Jumada al-Ula mfungo 8, kwanza kama Waislamu, lakini kama waumini, lakini vile vile kama wanadamu, ni wajibu wetu kuyakumbuka yale yanayoendelea Mashariki ya Kati. Ni wajibu wetu kuyakumbuka mauaji ya kimbari yanayoendelea katika ardhi ya Palestine, yanayoendelea katika ardhi ya Gaza, yanayoendelea kwenye nchi ya Lebanon, mauaji ya kupindukia yaliyopituka mpaka, ambapo jambo la kusikitisha mpaka leo bado Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama, nchi za Kiafrika na mataasisi mengine yote, Umoja wa Ulaya, hawa wote wameshindwa kuhakikisha mauaji haya ya watoto, mauaji haya ya akina mama, mauaji haya ya watu wasiokuwa na hatia Palestina na Lebanon yanasitishwa. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad, katika mafunzo yake mazuri, na mafunzo yake yote ni mazuri, ni pale anaposema yule ambaye hana habari na yanayojiri miongoni mwa jamii ya Kiislamu, huyo si Muislamu. Man lam yahtam bi umuri almuslimina falaysa bimuslim, yule ambaye hana habari na changamoto na mambo yanayojiri katika community ya Kiislamu, katika jamii ya Kiislamu, huyo sio Muislamu. Kwa hivyo ni wajibu wetu wa kidini na ni wajibu wetu wa kiutu kukumbuka yale yanayojiri Mashariki ya Kati, Palestina na Lebanon. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye anayaona yanayojiri katika ardhi ile, Mwenyezi Mungu asimamishe vita vile na waondolee mtihani ule mzito waliokuwa nao, alete amani na umoja wa dini zote katika ardhi ya Palestina, katika ardhi ya Lebanon.
afanye dini zote zilizoko Mashariki ya Kati zinakaa salama salmini kama ndugu moja, kama Mwenyezi Mungu alivyotaka na kupenda. Na sisi Mungu atupe taufiki ya kutowasahau katika swala zetu, tunaposwali swala za usiku, tunaposwali swala za Ijumaa na swala za fardhi nyingine, basi baada ya swala tusiache kuwasahau watu hawa wanaoishi kwenye mazingira magumu, mazingira ya kifo na ya kutisha. Baada ya kuyasema hayo, khutba yetu ya leo tutamzungumza mama yetu, lakini mama wa maimamu. Tutamzungumza mwanamke aliyekamilika, mwanamke ambaye hana kifano chake kutoka ulimwengu umeumbwa. Mwanamke huyo ni binti ya Mtume Muhammad. Mwanamke huyo ni mke wa Amirul Mu'minina Ali. Mwanamke huyo ni mama yake Hasan na Husain na Zainab salawatullahi wasalamuhu alaihim. Mwanamke huyo Fatimatu Zahra, baadhi ya riwaya zinaishiria kwamba kifo chake kilikuwa ni mwezi 13, mwezi huu tuliokuwa nao mfungo 8, na riwaya ya pili inaishiria ni Jumada Thania, mwezi 20. Na kwa sababu ya utata wa riwaya hizo mbili, maulama na wafuasi wa Bibi Zahra huwa kuanzia mwezi 13 mfungo 8 mpaka mwezi 20 mfungo 9 ni masiku wanayaita masiku ya kumzungumza Bibi Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha, au kwa ibara nyingine nzuri wanayaita masiku ayyamul Fatimiyya, masiku ya Bibi Fatima. Na kwa munasaba huu tutamtambua tu Bibi Fatima kwa haraka haraka. Kwanza, jina lake ni Fatima, lakini baba yake ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mtume wa mwisho, mtume ambaye hakuna mtume baada yake yeye, mwanadamu aliyekamilika katika kila nyanja, khalqan wa khuluqa, kwa tabia lakini na hata kwa maumbile yake. Jambo jingine, mama yake Bibi Fatima ni As-Sayyidatu Khadija bintu Khuwailid. Khadija, wama adraka man hiya Khadija. Tunasoma ya kwamba wanawake waliofikia levo ya juu, wanawake waliokamilika, wanawake ambao hawana kifano katika Uislamu ni wanne. Mmoja wao ni nani? Mmoja wao ni huyu Khadija bintu Khuwailid salawatullahi wasalamuhu alaiha. Huyu ndiyo mama yake Fatimatu Zahra, mwanamke ambaye mali yake ndiyo aliyoitumia Mtume Muhammad kwa ajili ya dini hii na kwa ajili ya Uislamu huu. Na lau si mali ya Khadija na upambanaji na kujitolea kwa Ali, dini hii leo tusingekuwa nayo. Babu yake ni Abdullah, Abdullah ibn Abdul Muttalib. Kuzaliwa kwake Bibi Fatima, amezaliwa mwezi 20 au tarehe 20 mfungo 9 mwaka wa 5 baada ya bi'tha ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika ardhi ya Makka. Mtumishi wake ambaye historia inasema alikuwa akiongea Qur'an, akiizungumza Qur'ani, ukizungumza naye neno anakupa aya ya Qur'an. Mtumishi wake ni Fidda na wa pili ni Ummu Ayman al-Habashiyya. Mumewe ni yule mwanamume ambaye hajawahi kumwasi Mtume katika maisha yake. Mumewe ni yule mwanamume ambaye siku zote Mtume akitoa amri kadhaa, yeye wajibu wake ni kutekeleza, hanakishi wala haulizi. Mumewe ni yule mwanamume ambaye hajawahi kunyanyua sauti yake mbele ya Mtume Muhammad, Amirul Mu'minin wa Qaidul Ghurri al-Muhajjalin, Imamul Mashariqi wal Magharib, Asadullahi al-Ghalib, Sayyidi wa Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Huyo ndiyo mume wa Maulati Zahra, huyo ndiyo mume wa Fatima. Sitaki nitoke kwenye mada, lakini kwenye kichwa changu wanapita wanaume waliokwenda kumposa Bibi Fatima, watu wazima na watu wakubwa na wengine matajiri, lakini wote waliokwenda kumposa Fatima, mwenyewe Muhammad ibn Abdullah alikuwa hayuko tayari. Mwingine alijibiwa akaambiwaje? Akaambiwa innaha saghiratun, Fatima bado ni mdogo. Mwingine alipokwenda akaambiwa antadhiru fiha amra rabbi, nasubiria maelekezo ya Mungu. Mwingine alipofika kilikuwa ni kidume businessman, mfanya biashara, mtu mwenye fidha zake. Alipokwenda akamwambia Sayyiduna Muhammad, niozeshe binti yangu na nitalipa mahari kiasi kadhaa. Habari zikabadilika, Mtume akakasirika. Fatima hapimi kwa fedha na dhahabu na kwa mali. Mtume amekaa anamwambia Ummu Salama, kuna mgeni atakuja, hakikisha mgeni huyo namfungulia mlango. Mgeni huyo alikuwa ni Amirul Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Alipofika Ali ameongozana na kaka yake. Unajua tena haiba ya Mtume Muhammad na hishma ya Mtume Muhammad ni nzito. Ali anashindwa kutamka, anataka binti ya watu. Mtume anamwambia Ali, sema unachotaka, sema upendacho, sema utakacho, maombi yako yatatekelezwa. Ali anaangalia chini, hawezi kunyanyua uso kumwangalia Mtume Muhammad. Anamposa Bibi Fatima. Alipomaliza kuposa, Mtume akasema maneno mazito makubwa na ya kutisha, na taarikhi haitoyasahau maneno hayo. Mtume akasemaje? Mtume akasema, Mwenyezi Mungu amekusha muozesha Fatima kumuozesha Ali mbinguni, na ameniamrisha hapa duniani nikuozeshe. Ndio wera mbinguni. Wazaramu hapa wakapata maneno yao ya kihistoria yanayojulikana. Wazaramu wanasema ndoa inatoka mbinguni, asili yake ni ndoa ya Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Watoto wake ni Hasan na Husain, sayyida shababi ahli aljanna, mabwana wa vijana wa peponi. Na mtoto ambaye alikuwa anatarajiwa kuzaliwa kwa jina la Muhsin. Kwa bahati mbaya mtoto huyu ujauzito wake uliporomoka. Mabinti zake inasemekana ni wawili, Bibi Zainab na Ummu Kulthum, lakini baadhi ya maulama wanaona kwamba binti yake ni mmoja tu, ni Zainab, na hili Ummu Kulthum ni jina lake la pili na wala sio mtu mwingine wa pili. Kunia yake anaitwa Ummul Hasan, mama yake Hasan, Ummul Hasan wal Husain, na kunia nyingine anaitwa Ummu Abiha, mama yake baba yake Mtume Muhammad, kwa kuwa alimkosa mama yake mapema, mwenyewe akimuona Fatimatu Zahra anaona amemuona mama yake, kwa hivyo akamuita kunia ya Ummu Abiha. Fatimatu Zahra, ndugu zangu wapendwa, pete yake aliyokuwa akivaa imeandikwa amani kwa wenye kumtegemea Mungu, au Mungu ndiyo mlinzi wangu, Mungu ndiyo muhifadhi wangu. Maulama wameandika vitabu vingi kuhusiana na Bibi Fatima. Vichache vilivyoandikwa, kimojawapo ni Baitul Ahzan, Fatimatu Zahra min almahdi ila lahadi, Fatimatu Zahra bahjatu qalbi almustafa, alkalimatu algharrau fi tafdili Zahrai, النفحات القدسية في الأنوار الفاطمية، الخصائص الفاطمية، ظلامة الزهراء في السنة والآراء، وفاة الصديقة الزهراء، مأساة الزهراء. Ni baadhi tu ya vitabu ambavyo vimeandikwa kwa kumzungumza Bibi Fatima. Kifo chake au shahada yake, mama huyu amefariki mwezi wa 13, riwaya tunayokwenda nayo leo mfungo 8 mwaka wa 11 wa Hijiria. Na tumesema zaidi ya mara moja kwamba ukiangalia mila na desturi za watu wa mwambao, mila na desturi za watu wa mwambao kuanzia Tanzania bara mpaka Tanzania visiwani, kuna miezi kadhaa, miezi hiyo watu wa mwambao hawaozani, lakini sababu huenda haijulikani au watu hawajui sababu. Mwezi wa kwanza ambao watu wa mwambao hawaozani, hakuna ndoa kwa watu wa mwambao asili yake, na hakuna furaha asili yake. Taban sizungumzii watu wa mwambao hao wa sasa ambao wameathiriwa na watu waliokwenda kusoma nje, waliporudi wakawaambia siku zote ziko sawa, miezi yote iko sawa. Sizungumzii watu wa mwambao hao, nazungumzia wale watu wa mwambao wanaojitambua wenyewe wenye mwambao. Watu wa mwambao kuna miezi hawaozani, mfungo 4 hawana ndoa, mfungo 5 hawana ndoa, lakini vile vile mfungo 8. Sasa ukijiuliza kwa nini hawana ndoa, utapata ya kwamba miezi hiyo haina ndoa kiasli kwa sababu ni miezi ya huzuni, ni miezi ya vifo, ni miezi wameuawa na kufariki watu wakubwa katika miezi hiyo. Mfungo 4 ni mwezi ameuawa kijana bwana wa vijana wa peponi, Sayyiduna al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Bali kwa ibara nyingine nzuri, mfungo 4 ni mwezi waliouawa masharifu kizazi cha Mtume, mauaji ya kimbari, mauaji ya kinyama. Hii ndiyo lugha nzuri. Huenda ikawa ndiyo sababu hakuna ndoa mwambao mfungo 4. Lakini mfungo 5 mwezi 28 au tarehe 28 ndiyo siku aliyokufa mwanadamu ambaye hajawahi kumkosea Mungu katika maisha yake, mwanadamu aliyekamilika, mwanadamu aliyekuwa anachokiongea ni kwa matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanadamu huyo ni nani?
Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana mfungo tano huenda hakuna ndoa kwa watu wa mwambao kwa sababu hiyo. Mfungo nane, kwa nini watu wa mwambao hawana ndoa? Kwa sababu mwezi 13 ilikuwa ni kifo cha binti ya Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad, mama yake Hasan na Hussein, Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Huyo ni Bibi Fatima. Sasa kwa kuwa mila tumezipoteza, desturi zetu za Kizaramo tumezipoteza, ngoma zetu za Kizaramo ambazo hazina madhambi, hazina maasia, hazina kutukana, ni ngoma asili yake za kuzungumzia ufahari wetu, za kuzungumzia nguvu zetu. Tamaduni hizo zote tumezipoteza, na ndiyo maana leo tumepoteza utamaduni. Hata siku waliouawa mjukuu wa Mtume tunasema ni siku nzuri tu, haina tatizo na tunaozeshana. Hata siku waliokufa Mtume Muhammad tunayedai ya kwamba ni kipenzi chetu, leo hatuna habari na siku hiyo. Hamuoni kwamba linahuzunika, linahuzunisha? Tuwe na hauli za masharifu wetu, tabani ni jambo zuri na mimi naliunga mkono. Tuwe na hauli za mashehe wetu, tabani ni jambo zuri. Kuwepo na hauli ya Shekhe Ayub Ibn Khamis Al-Kamadhi ni jambo zuri. Kuwepo na hauli ya Sheikh Hassan bin Amir Ashirazi ni jambo zuri. Kuwepo na hauli ya Sheikh Ali bin Hamed Al-Buhri ni jambo zuri la kufurahisha, la kutia nguvu, kwa sababu Mungu anataka watu hawa wasisahauliwe. Kuwepo na hauli ya Sheikh Ramia jambo zuri, lakini iko wapi hauli ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hiyo kama tulivyopoteza utamaduni wetu katika ndoa, ikawa hata siku waliokufa Mtume tunaozesha, vile vile ngoma zetu za kiasili ambazo ni ngoma salama zilizokuwa halali hazina tatizo, leo zimetolewa katika jamii yetu na tumebadilishiwa ngoma na tamaduni ambazo hazimridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fatimatu Zahra ana lakabu nyingi mno, lakini katika alqabu zake ni As-Siddiqa. Allahu Akbar, mama mkweli. Si mkweli tu, ni katika lile gurupu la Mungu analosema ndani ya Qur'ani, nyinyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu na kuweni katika wakweli, katika gurupu hilo la as-siddiqin. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin. Fatimatu Zahra ni katika gurupu hilo, salawatullahi wasalamuhu alaiha. Lakini si hivyo tu, Fatimatu Zahra katika alqabu zake ni at-tahira. Mama aliyekuwa tahara. Muda hauliruhusu, pana mengi ya kusema, lakini ikutoshe tu katika wanawake ambao wametwaharishwa kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad kwamba ni wanawake safi na salama, hawana madhambi, hawana makosa, kwa mujibu wa Qur'an ni Fatimatu Zahra salawatullahi wasalamuhu alaiha. Innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira. Quran inataja wazi wazi tahara ya bibi huyu, tahara ya mama huyu iliyothibiti ndani ya Quran na pasi na shaka yoyote. Mwisho, Fatimatu Zahra, kama mnavyompenda nyinyi, Na kama alivyopendwa ni Mtume Muhammad kupindukia, ndivyo alivyopendwa ni Amiri al-Mu'minin Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Tarikh inatueleza tarikhi ya kusikitisha na kuhuzunisha, inatuonyesha huzni aliyokuwa nayo Mtume Muhammad baada ya kifo cha Fatima na yale ya kutisha yaliyotokea ambayo sitaki niyaseme leo. Amirul Mu'minin Ali ihtajaba ani nnasi 10 ayyam, siku 10 Ali alijitenga na watu, hatoki kwenye Ijumaa wala jamaa, yuko ndani lailan wa naharan baina albukai wan nahib, usiku na mchana. Ali alikuwa akimlilia Fatima ndani ya siku 10, akimuomboleza akiwa nyumbani kwake. Wasara la yakhruju ilaihim illa ahyanan, na akawa hatoki isipokuwa mara chache sana kuswali msikitini au kuzuru kaburi la Mtume. Wafuasi wa Ali hilo likawawia zito. Ali kutoka amekufa Fatima hatoki ndani ya nyumba. Siku moja wafuasi wake fajtamau fil masjid watadhakaru hadha al-amr, wakawa wanalizungumza jambo la kifo la Fatima na Ali kubakia nyumbani kutoka ndani ya nyumba. Wakamtuma Ammar bin Yasir ende akamsemesha Ali, mbona yuko nyumbani hatoki kutoka Fatima amekufa? Yaqulu Ammar, dakhaltu ala amiri lmuminin fawajadtuhu jalisan jalsata alhazini alkaib, asema nikenda kumtembelea Ali nikampata nyumbani amekaa kikao cha mtu mwenye huzuni, kikao cha mtu aliyefiwa, kikao cha mtu aliyeondokewa. Wadhi'an ra'sahu baina rukbatai, nikampata Ali ameweka kichwa chake kwenye mapaja yake mawili, Ali anaangalia chini. Dumuuhu jariya, machozi Ali yanamtoka. Alhasan walhusainu baina yadai, Hasan na Husaini wako mbele zake. Zainab Umm Kulthum yanzuru ilaihim wa dumuuhu ala khaddai, Ali anawaangalia wanawe na huku machozi yanamtirizika. Yaqulu Ammar, ya Zahra. Ammar bin Yasir anasema nilipomwangalia Ali anavyolia na kuwaangalia wanawe, mata malaktu nafsi, asema nilishindwa kuvumilia. Ikhtanaktu biabrati, nikaanza kulia nilipomwona Ali analia. Faqultu sayyidi, Ammar anasema nikamwambia Ali, bwana wangu, arakum taamuruna nnasa bisabr, nyinyi mnawaamrisha watu wavumilie wakipata misiba na matatizo. Mbona hapa ulipo umeondokewa na Fatima siku 10 hutoki nyumbani, kazi yako ni kulia na kuomboleza. Anasema Ali akaniangalia akaniambia, ya Ammar, inna sabra amman faqadtuhu la aziz. Ammar, subira ni kweli, lakini niliyemkosa si mtu wa kawaida. Ya Ammar, inni faqadtu rasulallahi bifaqdi Fatima, mimi nimemkosa mtume kwa kumkosa Fatima. Fatima alipokuwa yuko hai alikuwa ananiliwaza, ananikumbusha mtume. Ya Ammar, kanat li Fatima azaun wa salwa an rasulillah, nilikuwa naliwazika kwa kumuona Fatima, naliwazika kwa msiba mkubwa wa mtume.
Kanat idha mashat hakat karima qawaime, alikuwa Fatima akitembea nikimwangalia namkumbuka Mtume. Alikuwa akizungumza Fatima, lugha yake, sauti yake naikumbuka sauti ya Mtume. Ya Ammar walladhi alamani anni lamma wada'tuhu ala almughtasal. Lakini Ammar, kinachoniliza zaidi ni mimi siku nilipomweka sehemu ya kumkosha, nilipokuwa ninamkosha Fatima, raaitu dhilaan min adlaiha maksura, niliona mbavu moja katika mbavu zake zimevunjwa. Wa matnuha qad swadda min darbi siyat, niliuona mgongo wake umekuwa mweusi kwa kupigwa bakora. Lakini ya Ammar, kanat tukhfi alayya dhalika, alikuwa akinificha, alikuwa hanielezi ya Rasulallah, amma huzni fasarmadun, huzni yangu itaendelea milele. Assalamu alayki ya Fatimatu Zahra, inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammad ayya munqalabin yanqalibun, wal aqibata lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
نبينا محمد.